Kazi nataka nikupe, lakini nitakuwa nakulipa. Ila naomba usimwambie mtu yoyote yule.
Baridi au vipi? Japokuwa sijajua kazi gani, afu mimi sijawahi kukataa kazi. Mimi mtu wa kazi, napiga kazi mpaka kazi yenyewe nakimbia, afu muda huo inaokimbia imeshaisha, yani za kiaunda au vipi? Wewe umeenda kupiga kazi yako mwenyewe utaona ile basi mololo. Haina uchawi yani. Kama unavyojua ni pasopa, pasopa wena.
Sawa, haina shida.
Muuza maji, muuza maji maji.
Eh, halo. Mimi natoka hapa nyumbani. Hivyo unaweza kwenda. Na utamkuta yuko peke yake. Eh, wewe kuwa na amani tu. Hivyo ushindwe wewe tu kuifanya kazi yangu ipasavyo. Okay, sawa. Hili bomu ninaloenda kukuandalia ni zaidi ya nyuklia. Ni wewe mwenyewe ndio ulioleta shobo kwenye ndoa yangu. Sasa kwa hichi nachoenda kukifanya, sitaki nilaumiwe.
Sasa mkwe, si ungesubiri hata mimba ikafika miezi 7 ndio ukaondoka?
Kweli, lakini mimba yangu mimi bado ndogo. Afu kipindi hichi mimi namhitaji sana mama. Ikipendeza zaidi twende sote.
Ah, huko kijijini sina hata hamnako, nimetoka juzi tu. Ila kama namuona mme wako anavyoboeka.
Amna, utabaki naye wewe mjomba wake. Wewe unamdekeza dekeza.
Sio kama hujui kuhusu mimi na mjomba. Yaani kutwa sisi tunapigisha na kelele tu. Yaani hakuna amani hata kidogo.
Sasa wewe nguo umeshindwa kukunja chumbani mpaka unakuja kukunja hapa sebleni kweli mke wangu?
Hapana, ila nilihitaji msaada wa Zoya ndio maana nimekuja hapa.
Ah. Kwa maana mimi ningeshindwa kukusaidia ndani mpaka Zoya haje kukusaidia huko.
Sijamaanisha hivyo, ila sikutaka kukusumbua mume wangu.
Sawa, naona safari ndio imewadia tena hiyo. Wasalimie sana huko nyumbani. Waambie mkwe wanaye na wanatamba naye au baba kija. Ya, waambie mama mkwe kwamba mambo yakiwa sawa tu, mama akinitumia hela nauli nitakuja kuwaona huko huko.
Haitham mwanangu, nimekuita hapa ili tupate kuzungumza. Kama unavyojua binti yangu nakupenda sana, lakini pia umefanana sana na marehemu mama yangu Bi Sofia, na ndiyo maana nikikuangalia kama namuona mama yangu mbele yangu. Na kingine, ndio maana unakuta vitu vyote, nyumba zilizo Dar es Salaam hapa, biashara, maduka, hesabu zote zinakuja kwako, yote kwa sababu ya wewe binti yangu wa pekee ninayekupenda. Hivyo basi nataka kujua umebadilisha msimamo wako kuhusu wewe muuza maji au la?
Baba, ni kweli umenipa kila kitu. Nashukuru kwa hilo. Umenipa nyumba, umenipa makampuni, asante kwa hilo. Kuhusu msimamo wangu sijabadilisha, uko pale pale. Nampenda sana Panjwan na siko tayari kumpoteza kwa gharama yoyote ile. Najua kweli unapambana kwa ajili yangu, ila kwa sasa tuachane na hayo.
Sawa, ila na imani mama akikuona atafurahi sana.
Naona mjomba utapooza hapa, unabaki mwenyewe.
Yaani sasa hivi mmetoka kumwambia kwamba asubiri mimba ifike japo miezi 7 ndio aondoke. Lakini sasa mke wako mbishi kama wewe.
Lakini mjomba huwezi kupooza. Doko si upo?
Atakuwa anakusindikiza sokoni, mnaenda wote, mnadokoa nyanya, vitunguu, makaroti. Baba mwizi, mama mwizi, familia ya Kambale, kila mtu ana ndevu.
Hivi mjomba, kwani hauwezi kuongea mpaka umtaje Doko? Mko si unamwona mume wako alivyo eh? Yaani haujafika popote tumeshaanza kupigishana kelele. Mimi sipendi bwana.
Ndio unasusa?
Mama mwizi.
Wewe naipunguzaga kumnanga mwenzio, sio vizuri.
Mimi nimesema ukweli, kwani uongo? Yule jamaa ni mwizi.
Aya. Vipi sasa na kuhusu zawadi?
Zawadi ya nini yani? Au zawadi ya kivipi?
Sinaenda nyumbani jamani.
Wewe ulivyotoka kwenu kuja hapa mjini ulikuja na mimba?
Hamna.
Sasa hivi unarudi na mimba. Hiyo ndo zawadi tosha. Mama yako atafurahi sana.
Sasa
Unajua alichokifanya mwanao?
Mwanangu yupi?
Dinyo. Yaani iko hivi, Dinyo alimteka Panjwan na kumsababishia maumivu yote haya. Panjwan aliumwa zaidi ya mwezi mzima, yote kwa sababu yake.
Dinyo sio mpumbavu kiasi hicho. Alifanya yote kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni dada yake, ana wajibu wa kukusimamia na kukulinda pia. Endapo mimi nitakuwa niko sipo duniani, yeye atasimama kama kaka.
Mimi sikumuomba afanye kitu chochote kile kwa ajili yangu, ni kiherehere chake mwenyewe. Sasa nakwambia we na mwanao, Panjwan akienda kushtaki polisi, mtajua cha kujibu.
Haitham, yaani upo tayari kumuona ndugu yako anapelekwa gerezani na wewe muuza maji?
Yeye ndo alifanya makosa na lazima aajibike.
Watoto wengine wapumbavu sana. Yaani ndugu yako uko tayari aende jela kwa sababu ya mwanaume. Pumbavu sana. Watoto wa siku hizi akili hamna kabisa.
Wewe mbona sikuelewi mrembo king'ang'a? Mara siku nyingine unaniambia hivi, mara umepiga kona, unanichenga chenga, inakukuaje? Kama mtu hutaki si una mchana tu bwana, mimi sikutaki. Kulingana na moja na mbili. Sasa unanichenga chenga maana yake nini sasa?
Amna. Tatizo mambo alikuwa mengi. Ndio maana ukaona nipo busy sana.
Mambo mengi wewe ungangano wewe, watu wana mambo mengi wako zao Bakhresa huko wana nani wanachimba chimba visima. Ukaa wewe una mambo mengi, wewe sema kama bwana mimi nyau sikutaki. Unanipa namba ya simu nikasema tumeshapata urahisi sasa nianze kukutafuta kupitia SMS ni yes problem. Na kupigia simu nasikia simu inaita kidogo nasema namba unapiga inatumika. Baadaye unatuma message kwa herufi kubwa nasema na mafua tuma message. Kweli?
Yaani ile siku nilivyokugaia namba kwa bahati mbaya nikakosea. Nikakupa namba ya mume wangu, lakini sio kwa makusudi.
We unataka kunitafutia nini mimi? Kila siku nasikia watu wanapakana huko, wanaenda wanauawa, wengine wanasokomezwa. Unataka kunitafutia nini? Unaniambia namba za mume wako umenipa, unataka kuniua?
Mume wangu huyo bora hata ulivyorudi. Maana nilikuwa najiuliza huyu mwanaume kaenda wapi? Umeondoka kimya kimya.
Nilikuwa nimepitia kidogo dukani kwetu. Unajua hawa vijana ukiwaachaacha sana kwenye biashara bila kuwatembelea, kuna muda unaweza ukaenda ukakuta mambo yanaenda ndivyo sivyo. Hivyo nikaona niende nikapige pige mahesabu kidogo. Wakati narudi njiani nikapitia hii njia ya chini hapa. Kuna sehemu nikakuta kuna vijizawadi, nikaona bora nikubebee.
Bora mume wangu ulivyoniletea zawadi. Basi.
Hizi sio zawadi zako. Hizi ni zawadi kwa ajili ya mtoto.
Hivi mume wangu umeanza kuchanganyikiwa au? Zawadi za mtoto. Haya, mtoto gani kwenye hii nyumba yetu ambaye yupo? At least hata basi mke wako ungekuwa hata na kijimimba. Sina hata dalili ya ujauzito.
Kumbe hatuna mtoto wala dalili. Okay. All in all nimefanya hivyo kwa sababu imani yangu inanipa kwamba muda wowote kuanzia sasa tutakuwa wazazi.
Hata hivyo hajashtukia chochote. Hajajua kama ni wewe. Usiwe na wasiwasi.
Alijua tu msela tu. Hapo sawa. Sasa unaenda wapi? Maana yake mimi nilivyokuona tu hapa nikasema ndio muda huu ni utumie. Unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hapo bondeni kwa rafiki yangu.
Ehe, hapo hapo sasa. Kama unaenda kwa shoga yako, maana yake unaweza kubadilisha ruti. Kutoka kwa shoga yako unakuja kwangu Mr. Nyau. Sasa twende nyumbani.
Mimi kwako nitakuja siku nyingine bwana.
Mbona unakuwa hivyo mrembo? Kona kona zote ulizonitinginyana hizi bado tena unaendelea tena unataka kunipiga kona nyingine. Twende tu pale, mimi mara moja tena kwambia naenda pale. Yaani wewe utumii muda mrefu, unaenda pale ni unaingiza kichwa tu. Yaani unachungulia ndani kwangu hivi. Tunarudi chap.
Amna, usijali.
Kutokana na majibu mazuri ambayo tumeyapata kule hospitalini.
Ngoja tuzione na zawadi zenyewe. Makubwa ya kistaajabu ya Musa jamani. Hey. Kwa kweli sasa ndio kitochi hicho. Kifarasi kizuri. Kina wakawaka. Lakini sasa mume wangu, mbona kila nikiangalia hizi zawadi umeleta za kiume tu? Umeanza kuwa na ubaguzi. Haya, kwa mfano sasa kazaliwa mtoto wa kike inakuwaje?
Hata wa kike sijamsahau. Kama ikitokea amezaliwa wa kike basi nimemletea puto hili hapa.
Sogea hivyo wanakuwaga wanang'ata watoto mtaani. Wewe unasemaje?
Shemeji, unafanya nini kichochoroni? Kaka akirudi nitamwambia ulikuwa unasimama na wanaume vichochoroni.
Basi. Taratibu. Unavyoongea una flow hivi, mate anaruka hivi anafanya fa fa. Sasa hivi corona zimekuwa nyingi sana ndugu yangu. Flow taratibu. Huyu shemeji yako?
Huyu ni shemeji yangu. Ametoka huko kijijini. Kwa hiyo tupo naye pale nyumbani.
Ndio maana sura haijaenda mbali sana na bwanako. Maana yake bwanako kilichomuokoa rasta tu zile. Akinyoa pale kichwa ndo hivi. Sasa huyu ndikazidi sasa meno anakwenjua hivi. Huyu ni maana nitisha nataka kama vile kuning'ata.
Shemeji, usiwe hivyo bwana. Au utaki la vitumbua? Wewe una 200 hapo umpe.
Mia ngapi?
Mimi namjua huyu shemeji yangu anapenda kula kama nini. Ukimpa 200 tu hapo anasahau kila kitu. Wewe mpe uone.
Chawa anataka 200. Nichekesha kweli. Yaani mbwembwe zote alizitoka nazo kule 200 tu.
Sasa kwa puto hilo, hiyo kazi ya kupuliza hiyo. Mishavu mwisho siku inakuwa utakuwa unapuliza wewe baba mtu.
Unaona hiyo? Okay. Take this.
Kwa kweli. Zawadi ni chochote tunaambiwa. Kama mtoto wetu kaandaliwa zawadi hii basi ataikuta.
Na kuanzia sasa mke wangu, kila nikipata pesa nitakuwa nanunua mahitaji kidogo kidogo kwa ajili ya mtoto. Mpaka siku nakuja kujifungua basi kichumba chote kitakuwa kimejaa midoli ya watoto.
Tuseme ishara.
Yananogaga kwa utamu wake, yanapendeza kwa wapenda nao, usimwona analinga na bebi wake. Kweli mtu kwao, I'm fall in love for you, I'm fall in love for you.
Wanataka kununua nini? Nini anataka kununua?
Hata mandazi chochote.
Hapo umefika. Hapo umefika. Wait, after 1 minute I will be in the process of the progress.
Mbona unatolea huko tena?
Wewe tulia, tuna benchi zetu. Samahani nimetoa mbali kidogo eh.
Hapo umenena. Cha msingi wewe endelea naye, mtongoze, ukishindwa utanirudia.
Mama. Hii ana kibwenzi. Ana kiduara kwa nyuma.
Amna, yule ndo alivyo. Ipo vile vile.
Machawa kamande na wataka. Kachukua kile kaondoka. Sasa hapa ndio tumepata nafasi. Tuende.
Lakini nikienda mimi sikai sana.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Shemeji,
Alafu kuwa na adabu. Umefuata nini hapa?
unajua nikikuona nakumbuka movie ya Kihindi hivi inaitwa Pashpatil. Kulikuwa na mdada mmoja anaitwa Suria. Anafanana na wewe hivyo hivyo. Ana uzuri wa kuvutia, ana macho mazuri. Na jinsi unavyoongea ni kama yeye. Kwa hiyo wewe nitakuita Muhindi wa Chanika. Tuachane na hayo. Vipi? Tiger amesharudi au bado?
Hivyo unajizima data eh? Nilishaga kuambia kwamba Tiger amesafiri. Anarudi mwezi ujao. Na wewe bado unaenda unarudi, unaenda unarudi. Sasa niambie, kitu gani umesahau hapa?
Kuja na kutoka hapa mimi sio jambo la ajabu, kwa sababu mimi hapa mimi ni kama nyumbani. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya. Hata kama Tiger hayupo, naweza nikaja muda wote.
Kwangu ni jambo la ajabu, kwa sababu Tiger hajawahi kunitambulisha wewe, na wala sikufahamu wala sikutambui.
Kuhusu kufahamiana wala usijali. Ningeomba tukae, tuketi, tuzungumze mawili matatu. Kisha unifahamu nikufahamu. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Sina haja ya kufahamiana na wewe wala kukaa kuzungumza na wewe. Ninachokitaka utoke nyumbani kwangu.
Nakuomba basi tukae.
Toka nyumbani kwangu! Nikusikilize kitu gani? Toka! Hawa watu wengine vipi? Mbona wanakuwa ving'ang'a lakini kuharibiana siku tu.
Nakusikiliza mzee.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo hii Haitham asikanyage hapo getini. Ni marufuku kumruhusu aingie humu ndani tena.
Lakini mzee, hili jambo linawezekana vipi? Mimi kama mfanyakazi nashindwaje kumfungulia mlango mwajiri wangu? Madamu Haitham ndio ninayemtambua na ndio mwajiri wangu anayenilipa mshahara.
Sikiliza we binti. Haitham amekuajiri, lakini mimi ndiyo baba yake. Tena ndo mwenye hizi mali zote unazoziona hapa. Sasa basi, kuanzia leo hii utapaswa kunisikiliza mimi kwa kila kitu ninachokisema, na amri zangu ni sheria, lazima zifuate. Umenielewa binti?
Ni sawa, ni sawa.
Ni sawa. Ni sawa nini? We ni mlinzi au ni kibaka? Mlinzi gani hata uniform huna? Hivi mtu anaweza katokea akakuona wewe akaja hapa, mgeni yoyote atakujua kama wewe mlinzi wa getini hapa?
Nisamee mzee wangu. Mimi uniform ninazo, lakini nimefua na pia hii moja.
Umefua eh? Kuanzia sasa ukiwa hapa kazini, sitaki kuona haya matakataka yako haya. Unatakiwa uvae uniform. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Alafu maswala kusema kwamba umefua nguo, unatakiwa ufue usiku, asubuhi umevaa nguo. Yaani ukiwa getini hapo hakikisha umevaa jezi yako. Umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini hata mimi bado sijalizika. Hii kitu bado inaingia akilini. Hivi kweli nawezaje kufungia mlango Madam Haitham?
Wewe nikisema nimesema, haifutwi.
Muuza maji, muuza.